Asifiwe. Praise God. I just thank God for this opportunity. Bwana Yesu asifiwe. Kila kitu kinachofanyika katika dunia hii ni neema ya Mungu na inafanyika na sababu. Bwana Yesu asifiwe. Neno la Mungu linasema ya kwamba in the book of Isaiah ya kwamba ameandika majina yetu viganjani mwa mikononi mwake. Hakusema ya kwamba wakati amekuita ya kwamba wewe mambo yako itakuwa tu inateremka. Bwana Yesu asifiwe. Wakati alisema nitakupitisha kwenye moto, kulikuwa kuna moto. Bwana Yesu asifiwe. Kwenye maji matulivu pia nitatembea nawe, alijua kunayo. Bwana Yesu asifiwe. Haipatikani tu mahali popote. Mtu yote yule ambaye amekiri Mungu ametengeneza war na shetani. Bwana Yesu asifiwe. Kuna siku moja nilikuwa ni katika fasting na sikuwa nimejua sana mambo ya fasting. Nilisikia tu sauti, Sister Jessica, anza maombi. Bwana Yesu asifiwe. Wakati nilikuwa najiuliza, Mungu unataka nianze maombi na Simiyu uomba? Ni kumbe Mungu alikuwa ananituma mahali, akaniambia panga watoto wako. Nilikuwa tu nao kwa nyumba, akaniambia panga watoto wako, nikawapanga. Hapo ndo nilianza kujua kumbe Holy Spirit unena. Wacha ile yenye unasikianga mtu akikwambia amesema. Holy Spirit ananena, unasikia. Akaniambia panga watoto wako. Nikauliza kuna nini? Na nilikuwa nimetoka fasting. Nikimwambia nimetoka fasting, alafu nimemaliza nikipika, naambiwa nikikata nyanya tena usikule tena anza. Akasema nilikuwa namwambia hivyo, nimeambiwa nianze tena fasting na ikawa hivi na hivi. Hiyo wakati nikaelekezwa, nikaambiwa toka kesho, make sure wako sawa. Wakati nilikuwa nauliza naenda wapi, akaniambia usijali, kesho unatoka, panga watoto. Nina mtoto mdogo kabisa, msichana, right now ako 7 years. Nikaambiwa huyu mtoto wako huwa haombi wakati unaomba. Sasa nikasema nataka kufanya hivi, niwashike mikono wote watatu niwaambie waombe. Wakati niliwashika nikajua my daughter always imitate me. Wakati nasema wa father ndiye anasema wa father. Bwana Yesu asifiwe. So Mungu akaniambia mzungumzia nini hata neno moja. Thank you Jesus, thank you Jesus, thank you Jesus. Kumbe kulikuwa kuna vita. Bwana Yesu asifiwe. Kesho nikapewa mpaka mavazi, mavazi niliyovaa sikuwahi vaa. Nilizinunua vile niliambiwa, nikaambiwa nifunge nywele. Nikafunga, sijawahi funga nywele kwa maisha yangu yote ati kwa sababu ya huduma. Hiyo siku niliambiwa funga nywele, toka anza aenda safari. Nikajiambia na sasa naenda wapi na sina pesa. Unajua ile una pesa, simu yako pia haina pesa. Wakati nilisema Mungu, nasikia sauti ama kuna kitu mbaya. Hapana, nasikia kwamba ni Mungu. Sasa Mungu mimi naenda, nikaanza safari ya kuenda. Nilipofika town nikaambiwa po TC, we simama tu hapo utasikia. Nikasikia mtu tu ana shout, wenye anaenda maombi, wanaenda maombi. Nikamwambia haya, enda pale. Huyu mtu ananiita ananiambia conductor, njoo, njoo wenzako ndio hawa. Nikashindwa kuangalia vizuri, kweli wamevaa kama mimi na tunaenda wapi? Mimi tu ndo sijui mahali naenda, maybe hao wanajua. So ni huyu conductor akaniambia wafuate. Nilipowafuata nikajikuta kwenye mlima. Bwana Yesu asifiwe. Nilipatiwa kuomba siku 3 na nilikuwa nimepewa instruction, usikule hapa, usikunywe hapa. Bwana Yesu asifiwe. Lakini siku ya tatu mimi nililemewa. Nikafanya nini? Nikakunywa. The very same day hapo hapo I was attacked there. Kuna msichana na sikuelewa kabisa nini ilikuwa inafanyika, but niliachia Mungu, nikasema Mungu unaelewa kwa sababu vita vyangu unaonionyesha kuna ulimwengu zaidi ya ulimwengu. Bwana Yesu asifiwe. There is another world. Wachana na hii unaona ile ya kifo, wachana nayo. Kuna dunia hapa mbili zaidi ya ile ya kiroho kunayo na ile ya macho ya kutazama kunayo. So ni afadhali utake kujua ya kiroho inasema nini. Bwana Yesu asifiwe. Wakati nilipokuwa kule, wakati nikajua Mungu alinitoa hapa na sababu, kwa sababu kuna msichana alinishika nikiomba tu asubuhi, ilikuwa saa 1 sitasahau, na nilikuwa nimenenewa kila kitu kitafanyika strange, usikie kama unastuka, andika chini, andika na masaa. Mimi nikiwa na kitabu yangu ninaomba na nimeshika na Bible ninaomba, ninaomba. Msichana fulani akaja akanishika, kumwangalia nikaona huu si mtu wa kawaida. Ha? Ninaposema hivyo unaweza sema ni kama nilikuwa naota. Nikasema huu si mtu wa kawaida. Kuangalia pua lake ametoboa, alafu akaninenea akaniambia unapoomba mtoto wako anacheka. Hizo masaa tu nikasikia nimesikia uoga juu alitaja mtoto mwenye ni roho yangu. Unajua kuna ule mtoto chikichiki anapenda mzaha. So huyu mtoto aliyetajwa ni roho ya mama, ni mimi tu ndo najua. Nikashindwa Na namuita Love. Ni nini mbaya na Love? Mungu akaniambia sasa funga simu, usipige simu nyumbani na usiseme chochote, nenda ukaombe, endelea kuomba. Nikaomba, nikaomba, lakini kuna maswali bado. Akanipa verse, soma, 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 akani encourage. Then nikakumbuka ile saa, nikataka kujua kuna kitu Mungu anafanya, lakini ameniambia kesho unaenda na usikuwe na haraka. Kesho ukiamka kunywa chai, piga piga, tembea tembea hapo, kishukuru Mungu na kuletea gari hapa hapa. Mimi sikujua kama gari inachukuliwa hapo, nilipata tu gari hapo, nikatoka nikarudi nyumbani. Nilipofika msichana wangu tu ndo akaniambia, "Mami, jana Love alikuwa tu anazunguka kwa hii nyumba na amekondoa macho." Mimi nilikuwa niko kule lakini nishajua kitu inafanyika pana, sijashika simu yote, niliambiwa nifunge. So wakati niliporudi Mungu akanizungumzia, kulikuwa na vita. Nikaita mtoto nikakaa naye nikamuuliza, "Baba, kuja hapa. Kulikuwa kuna nini?" Aliniambia, "Mam, nilikuwa ni kama niko mbinguni na nimeshikwa miguu, kichwa yangu imeangalishwa chini, kukawa na giza." Unaona? Kukawa na giza. So kitu anasema huyu, kulikuwa na mkubwa wake. Mkubwa wake anasema alikuwa anamtazama akienda kumshika, akienda kuanguka, akiomba yeye pia anamuombea. Akakumbuka mama alisema tuombe. Bwana Yesu asifiwe. Alisema tu, nilikumbuka tu mama ulisema tuombe. Nilipomuita anazunguka akiangalia kitanda na amelala kwa double juu. Nikajua hapa kuna shida. Then mtoto akaniambia, "Mam, niliona kama miguu zangu zimeshikwa juu hivi, nataka kugongeshwa kichwa." So ilikuwa ni kifo. Bwana Yesu asifiwe. Huyu alikuwa amelengewa kifo kabisa, nikamwambia Mungu asante. So wakati aliponiambia hivyo nikamuuliza, "Then what happened?" Akaniambia, "Mam, nilienda hivi kugonga kichwa, nakumbuka nilikuwa narushwa, alafu nikatapika. Kutapika macho yangu ikafunguka." Bwana Yesu asifiwe. Sasa nikaanza kuuliza Mungu, mimi ni mtoto mdogo, ukisikia nina watoto wakubwa nilizaa mapema. Bwana Yesu asifiwe. Vita ambavyo tunapigwa sisi watumishi wa Mungu, Mungu anaweza tumia mtu yote, kitu yote, usidharau mwenzako. Bwana Yesu asifiwe. Si kuwa msichana mzuri kwanza kusense kuna dunia ingine. Bwana Yesu asifiwe. Ila Mungu akanizungumzia akaniambia kwamba inabidi uokoke. Inabidi uokoke juu kwetu naona kama mimi ndo maisha yangu si mzuri, lakini Mungu ananionyesha wewe tu ndio nataka. Bwana Yesu asifiwe. Unapata ya kwamba mimi nilizaa kiwa mdogo, karibu nikataliwe kwetu, watoto ndio nalea peke yangu. Bwana Yesu asifiwe. Lakini Mungu akanionyesha wakati nilipatana na brother, tukaanza kumtia, nikaanza namtia nguvu, ni mdogo, namtia nguvu ananitia. Bwana Yesu asifiwe. Namtia nguvu hadi akaniacha kule kazini mahali tulikuwa tunafanya, yeye Mungu akamtoa. So Mungu anataka usimame pamoja naye. Bwana Yesu asifiwe. Kuna ukamilifu mahali. Kamilika. Kukamilika haijamaanisha tumekamilika, tuishi kwa kutubu. Bwana Yesu asifiwe. Tumtafute usiku na mchana. Anasema nitaonyesha zaidi ya mnavyoomba. Aya, kuna mwaka fulani hapo 2020 nilikuwa mgonjwa, mgonjwa tumbo, mgonjwa tumbo, mgonjwa tumbo, tumbo, tumbo. Siku moja mishipa zangu zikaanza kufura. Mimi naogopa daktari, naogopa daktari, naogopa hospitali. Hospitali nataka tu nipimwe kitu moja. Kama niko na kichwa niambie tu nipime HIV, alafu nipime damu, niambie tu hiyo ni shida kidogo itaisha. Lakini jinsi nilivyokuwa naumwa nikaogopa, mishipa zimeanza kufura, daktari ashaniambia na macho uko na shida ya damu, washaanza kusema blood cancer, washaanza mambo yao yao. Nikasense hawa watu wanipeleki vizuri, sirudi, siendi pale tena. Kwenda kwa daktari wa familia akaniambia hiyo ni blood cancer. Bwana Yesu asifiwe. Na mimi nikaambia Mungu unasema aje? Kwa sababu nilikuwa mimi natapika damu. I think ilianza tu na stress, depression, nini nini. So ikafika time mimi natapika damu nini, hapo ndo penye nilikuja nikapata hawa watumishi. Walikuwa wadogo, lakini unajua mali kuna hata kama nini wadogo, lakini mnajua Mungu kuna mafunzo anawafunza, mnainuka. So tulikuwa tunaomba pamoja, nikiomba nikiomba, siku moja Mungu akaniambia enda fasting. Nikaenda siku 7, naenda kazini na nikiomba niko dry. Nilikonda, I think nikakuwa pale. But hakuna mtu alikuwa anajua wakati nilikuwa ninakonda ndo nilikuwa napona. Bwana Yesu asifiwe. Nilibaki kijiti. Bwana Yesu asifiwe. Nilinenewa nini? Ametoa mimba. Nikasema nilizaa wa kwanza nikijoin form 1 sikutoa. Nikazaa wa pili kama nimemaliza form 4 sikutoa. Watatu nilipopelekwa college ni baba mmoja, usinichukue hivyo vile unataka. Hatukuwa tumeoana. Baba ni mmoja. Si unaona? Nilikuwa nisha lay foundation nikajua huyu ndio baba watoto wangu. Sasa nikitoka shule naepa hivyo, narudi hivi, narudi tu na mimba. Nikienda mara moja nimerudi na mimba. So ikawa like huu mtoto huu msherati kwa familia, eh?
Huyu mtoto si mzuri. Watu wakaanza kuniona like huyu hatujui kama akili yake ni mzuri, but ilikuwa venye ilikuwa. Naye Mungu ni nani? Mungu akakuja dakika mwisho akaniambia tulia. Unaona, huyo mwanaume alianza kunisumbua, kunisumbua, nikakuja kugundua mimi ndo nilikuwa na shida, sio yeye. Kwa sababu nilikuwa namharakisha, akaniambia umenipeleka mbio kiasi yenye sikuwa nimepanga. Bwana Yesu asifiwe. Mungu aliniita akaniokoa. Aliponiokoa, kama tayari hatuelewani na yeye, nimebaki na watoto karibu niwaue. Bwana Yesu asifiwe. Nikashindwa nitaambiaje mama yangu, nitaambiaje familia. Wameninenea vibaya, wanasema natoa mimba, wanasema sijui nini, juu nimegonjeka sikai mimi. Aliponiamsha mpaka leo hii nafanya nao kazi wengine na hawajui vile naishi. Bwana Yesu asifiwe. Wananiuliza, kwa hiyo mshahara wako ile nyumba unalipa aje? Unaona Mungu anafanya, sometimes unaniona Ramogi. Omba Mungu akutendee. Naitwa kwa hizo TV kubwa kubwa, mtu Mungu ana choose tu hata mama moja, lipa ile nyumba. Bwana Yesu asifiwe. Lipa ile school fees. Bwana Yesu asifiwe. I get less than 20, no, less than 15. Mshahara yangu ni less than 15. Lakini mimi na watoto wangu hatukai kama hiyo mshahara. Bwana Yesu asifiwe. Tuishi kwa ukamilifu, Mungu atatutetea, anatetea. Na mbarikiwe.
Amen. Mpigie makofi mazuri.